Sayuni TV, neno la Bwana. Sayuni TV 62.
Sayuni TV 62.
Mungu ako hapa kunena na sisi. Mungu ako upande wetu kunena na sisi. Yesu Kristo ako katika mkono wa kulia akituombea. Ukisoma katika Yohana 14 mstari ni wa 13, wa 12, anasema ya kwamba yeyote ambaye atakayeniamini mimi atafanya kama mimi, kwa sababu na atafanya tena zaidi, kwa sababu niko katika mkono wa kulia wa Baba kutuombea. Yeye anatuombea kila wakati, lakini chenye Mungu anataka kuangalia ndani ya mioyo yetu, kama mioyo yetu ni misafi. Lakini kuna jambo moja nimekuja kuiangalia nikaona inazuia baraka zetu. Hilo jambo ni kani? Hili jambo ni hili. Ukisoma Mathayo 16 mstari wa 21 mpaka 24, maandiko inasema ya kwamba tujifunze kusameana. Tunaposameana, Mungu wetu anaye atatusamehe dhambi zetu na atatuweka mahali pema ambaye shetani hawezi akatugusa. Nikimaanisha shetani hawezi akatugusa ni kusema nini? Unakuta huyu mtu mnamuonanga tu, huyu mtu hata akonjekangi, huyu mtu ukimwangalia anaanga mashida mingi, huyu mtu watoto wake wako sawa. Hiyo ni kumaanisha ako na uhusiano mwema na huyo Mwenyezi Mungu. Ni kwa nini hajaweka vitu ndani ya moyo wake? Alijifunza kusamehe. Maandiko yanasema ya kwamba tusamehe mara 7 mara 70 kwa siku, lakini hakuna mtu anafanya hayo. Ni kwa sababu mioyo yetu ni migumu. Unasema huyu mtu hata Mungu akija siwezi nikamsamehe, alafu unahitaji kitu Mungu akufanyie. Maandiko yanasema ya kwamba ile jambo ambaye tumefanya siku 1000 zilizopita ama siku nyingi zilizopita, kwa Mungu ni kama siku moja, anaikumbuka. Ni kwa nini sisi wenyewe hatuwezi tukajitolea mioyo yetu ikuwe misafi? Usamehe tu mtu na wachane na mtu hata kama amekukosea. Hata mtu akikwambia umenikosea sana, mwambie nisamehe tafadhali, ndugu yangu, dada yangu, naomba unisamehe. Lakini kuliko kukaa na hiyo maneno ikufungie baraka zako, ifunge njia zako, ikuharibie siku zako, haitakuwa na maana yeyote. Kuna Mungu katika mbingu. Angalia, Yesu Kristo aliteswa kabisa na Wayahudi. Maandiko yanasema ya kwamba wakati alikuwa anakata roho, kitu ya kwanza aliambia Mungu, wasamee kwa sababu hawajui chenye wametenda. Na angalia ile aibu Yesu aliwekwa. Alitungwa misumari, alifanyiwa mambo machafu, alifanyiwa mambo ya aina mingi, lakini Yesu hakuangalia hayo. Aliangalia ile ushindi ambaye alikuja kutushindania, na hakika akashinda. Kuna baraka ambayo Mungu anataka sikuwe ndani yetu, lakini tunashindwa ni kwa sababu ya kusamehe. Mtu mwingine hata anakosana na wazazi, lakini hataki kusameheana na wazazi wake. Yeye anaangalia ile mzazi amemkosea, aoni mahali mzazi amemtoa, anaanza kusema siwezi kumsamehe. Mungu akiangalia katika maagano lake, anaona kweli huyo dada ningembariki, huyo ndugu ningembariki, lakini siwezi, ni kwa sababu yeye hajakubali kusamehe hata wazazi wake. Kuna Mungu katika mbingu. Mtu akikukosea msamehe na uondoke. Ukisoma katika Zaburi 91 mstari wa 7 anasema hata watu maadui zako wakianguka 1000 kuliani mwako 10,000 hawatakuweza, kwa sababu uko pamoja na Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, ni nini hiyo ambaye imekasa moyo wako hata Mungu hawezi akatembea? Ni nini ambaye imekasa moyo wako hata Yesu hawezi akaangaza ndani ya hilo jambo? Nimekuja kukwambia siku ya leo, ifungue. Ambia Mungu, mtu nimemsamehe. Ambia Mungu, mtu nimemwachilia kuanzia siku ya leo, sitambeba tena. Tuone kama mambo yako hayataendelea vyema. Lakini wewe umeweka kasi yako, umeweka nduka yako, unasema huyu mtu aliongea vibaya, siwezi nikamsamehe. Na mkiwa hapo wawili mnahitaji baraka zake Mwenyezi Mungu, atapatia mwenye alisamea mwingine, lakini si ule ambaye hajatusamehe. Tujifunze kusameheana, tujifunze kukaa kwa Mungu kwa njia inayofaa, tujifunze kumuita huyo Mwenyezi Mungu. Hata sisi wenyewe tunafaa kusamea watoto wetu, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba katika Waefeso 6 mstari ni wa 4 anasema, na hata nyinyi wazazi msidhulumu watoto wenu. Kwa hivyo si watoto tu wanatukosea peke yetu, hata sisi tunawakosea na tunapaa tunawaomba msamaha hao watoto wetu.
Na tukishaomba msamaha, unaona nyumba imenyooka, unaona mko na msemo ambao unaenda pamoja, na wakati wote mkiita Mungu, Mungu anaitika. Huu ujumbe utaweza kukusaidia moyo wako. Usikubali moyo wako kuwe mgumu, usifunge moyo wako ukose baraka za Mungu, kwa sababu kuna Mungu katika mbingu, na Mungu anainua na Mungu anabariki, na Mungu wa mbinguni akawainue na akawabariki. Amen and amen.
Sayuni TV, neno la Bwana.